Wanachadema wote, kila mmoja wetu mahali aliyopo akumbuke chama hiki kimejengwa kwenye misingi minne. Ukisema wewe ni mwanachadema, usiangalie sura ya Mbowe, tafakari misingi minne inayounda chama hiki. Ukiipenda Chadema, usiangalie rangi ya bendera yake, tafakari misingi minne ambacho ni imani ya chama chetu. Kama vile wenzetu Waislamu wana imani yao ya Kiislamu, wana utaratibu na utamaduni wao. Uongo kweli? Hali kadhalika kwa Wakristo. Chadema chama hiki tangu kimeasisiwa, ni kwa sababu gani kimekuwa chama pekee kimeweza kukubaliana na kupambana na mawimbi yote kikabaki kimesimama? Ni kwa sababu chama hiki ni imani. Chama hiki sio maigizo. Imani yetu ni nini? Hello? Niwaambie imani za Chadema? Naomba imani hizi ndio ziwaimarishe ndani ya Chadema. Wale wanaokwenda kuingia kwenye serikali, mipango yao yote iongozwe na imani hizi, misingi hii ya imani ya Chadema. Wanachama wetu, viongozi wetu wa chama, wabunge watarajiwa, madiwani, kila leo tukitaka kufanya wajibu wa Chadema tusimame kwenye misingi minne. Msingi wa kwanza, haki. Kiongozi yeyote wa Chadema, au wa kitongoji, au wa kijiji, au wa mtaa, au wa wilaya, asimamie nini cha kwanza? Haki. Asimamie nini? Haki. Haki kwa watu gani? Kwa watu wote. Haki kwa watu gani? Hata wa vyama vingine, simamieni haki yenu, haki yao pale inapobidi. Sawa sawa jamani? Tuna ubishi hapo? Ukiwa mwenyekiti wa kitongoji, kasimamie haki. Ukiwa mjumbe wa serikali ya kijiji, ya mtaa, ya kitongoji, simamia nini? Haki. Jambo la pili, imani ya pili ya Chadema ni uhuru wa watu. Uhuru wa nani? Wakitaka kufanya biashara halali, ruksa. Wakitaka kulima wapewe uhuru. Wakitaka kujiunga na chama chochote watu wapewe uhuru. Tunataka taifa la watu huru. Uhuru wa watu unaleta furaha. Serikali ya CCM inanyima watu uhuru, kila kitu ni kibali, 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 kibali. Uongo kweli jamani? Tunataka tujenge taifa la watu huru. La pili hilo. Msingi wa tatu wa Chadema, tunaamini katika demokrasia kwamba viongozi wote wa kuongoza wananchi wachaguliwe kwa kura za watu kwenye chaguzi zilizokuwa huru. Hatutaki wa viongozi wetu wakaibe kura, tunataka wachaguliwe na kura za nini? Maandiko yanasema haki ulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Tunataka viongozi wetu wakati wote wakiingia madarakani wawe na kibali cha Mungu. Nini maana ya kibali cha Mungu? Walatini wanasema vox populi vox Dei, yani kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kama wengi wakiamua fulani awe mwenyekiti wa kitongoji, ile ni sauti ya Mungu. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo kwenye msingi huo huo tunataka tukachague viongozi wenye hofu ya Mungu, watu ambao wana hofu ya kuwatendea wenzao mambo mabaya. Tunataka watu wa kuwafanya wananchi watabasamu wakiona viongozi wao. Msingi wa nne wa imani ya Chadema, maendeleo ya watu. Maendeleo ya nini? Ya watu. Siasa yote haina maana kama haiwezi kutafsiriwa kuwa maendeleo ya watu. Na maendeleo ya watu tunayozungumza ni watu waweze kuwa na kipato katika mifuko yao kwa shughuli halali. Jambo hilo limesahauliwa na Chama cha Mapinduzi. Wao wanakazana na maendeleo ya miundombinu, hawaangalii kipato cha mwananchi mmoja mmoja, na ndio sababu gharama za maisha za mwananchi wa kawaida Zimekuwa ni kubwa kuliko kipato chake. Uongo? Na waomba hizo imani nne za chama chetu, kila mmoja akatembee nazo.